Swaumu Satmani Mwalembe ni mkazi wa Songwe, wilaya ya Momba, Tunduma, naishi Majengo C. Taarifa iliponikuta mheshimiwa, maana tulikuwa tunasikia taarifa za chini chini kwamba mheshimiwa anaumwa, lakini mimi nilikuwa siwezi kupata usingizi. Taarifa niliipata mimi saa 5, ilikuwa tukitangaziwa na mheshimiwa ambaye saizi ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Lakini taarifa iliponikuta mimi kwa kweli nilikuwa kwenye majonzi makubwa, nilianza kulia kutoka huo muda. Ninaye mtoto wangu wa miaka 6 aliamka akasema, mama unalia nini? Unalia nini mama, unaumwa? Nikamwambia siumwi, amekufa rais wetu John Pombe Joseph Magufuli. Mama kweli? Sasa amekufa tutafanyeje? Nikamwambia basi tutafanyeje, inabidi tumuombe Mungu. Kweli pale yani nilikuta moyo wangu umeshikwa na simanzi, lakini kwa sababu nikawa najua kwamba sisi ni wanadamu ambao tumezaliwa na mwanamke na siku zetu zinahesabika, basi cha kwanza nilichokifanya mimi ilipofika saa 6 nilichukua udhu, yani kwa maana ya kujiweka safi. Alafu nilichukua raka zangu 2 nikamwombea John Pombe Magufuli kwa kusoma surati Yasini. Waislamu wanajua ina maana gani. Lakini pia niliendelea kuwa mnyonge na kulia. Lakini ilipofika asubuhi saa 1 walikuja wadada wawili, na wao walijua ni jinsi gani mimi nilifanyiwa na John Pombe Magufuli. Tulianza kulia wote, ulikuwa ni kama msiba. Ndipo tulipotoka hapo tukaelekea ofisi ya CCM ya wilaya, kwa sababu iko karibu na mimi hapa Majengo C. Tukafika pale tukawakuta wenzetu akina mama, basi tukawa tunaomboleza pale. Baadaye mimi nilikwenda kwa kiongozi wangu nikamwambia nilikuwa naomba jamani, na mimi niwe miongoni mwa wale ambao watakwenda msibani, angalau nitie machoni ili nihakikishe ni kweli amekufa John Pombe Magufuli, rais wa wanyonge, rais ambaye alikuwa hajui kupagua kabila wala dini, alikuwa hajui kupagua, alikuwa anatuunganisha sisi wote kama familia ya kwake. Lakini pale ndipo nguvu zilipoendelea kuniishia, nikaambiwa kwamba nisubiri ratiba, bado hawajapewa, wakipewa ratiba wataangalia ni jinsi gani wanisaidie. Kwa kweli niliendelea na majonzi mpaka ile siku ya tatu, ambayo siku ya Jumamosi tulikwenda kufanya maombolezo ya kimkoa, mkoa wa Songwe, katika kanisa la Katoliki. Tukawa tumefanya maombolezo pale mpaka saa 8. Lakini mimi bado katika viungo vyangu havina nguvu mpaka saa hizi. Na pia sikuishia hapo tu, nadhani hizi taarifa pia zilimkuta mpaka mtoto yule ambaye alinitetea ile siku, yule mtoto ambaye nilikuwa nashindwa namna ya kumhudumia, lakini yeye kwa ujasiri wake mheshimiwa, mtoto yule alitibiwa, mtoto yule alipona, mtoto yule alibaki na tatizo chache sana ambalo mpaka saa hizi mtoto anajua kusoma na kuandika, mtoto anajua Kiingereza. Mtoto sasa hivi yuko darasa la 5 katika shule ya Alisabene, ndo aliyomhamishia mwaka huu, na sikujua ni kwa nini alikuwa anasoma kule akahamishiwa huku. Najihisi kwamba mheshimiwa ilikuwa vipi. Lakini mtoto mwenyewe pia niliambiwa jana na walimu wake, yeye mwenyewe mtoto aliuliza ni kwa nini bendera hii imekuwa fupi. Mtoto aliambiwa amekufa rais wetu. Yule mtoto ni mkubwa na miaka 10. Nadhani yule mtoto pia alilia sana, na baadaye nilipigiwa simu na mimi nikaongea na walimu kwamba naomba niongee na mtoto. Nilipoongea na mtoto ilibidi, kwa sababu ni wiki za mitihani, nilimwambia mtoto, nikamwambia tofauti na vile kutumia lugha ya hekima ili mtoto atulie na kufanya mitihani. Mama ambaye nilikuwa sina uwezo wa kumsomesha hizo shule, ndio huyo mtoto alisema huyu mtoto atasomeshwa na serikali mpaka atakapomaliza shule. Mimi nilikuwa nachukua tu mtoto na kumpeleka shuleni, lakini mimi nilikuwa nakuta mtoto amelipiwa. Lakini sasa hapo mimi najua ni serikali ndio inayomsomesha, lakini kupitia matamshi aliyotoa rais, serikali ndio inayomsomesha mtoto mpaka sasa, kwa matamshi yake ya mwisho aliyosema alipokuwa Chunya kwamba huyu mtoto atasomeshwa na serikali. Hapa nilipo saizi mimi kwa kweli nimefika hatua ambayo Sijiamini amini kwa sababu rais yule alikuwa ni rais ambaye anatukusanya akina mama, wakina baba, wote wanyonge. Rais ambaye alikuwa anatukuta watu dhalili kama sisi na kutusimamisha mikoani tutoe shida zetu. Mheshimiwa Rais aliponisaidia mimi ilikuwa kila wakati ukiwepo mkutano wa taifa au mkutano wa mkoa nilikuwa mimi nawekwa ndani. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu alikuwa amefungwa, lakini alikuwa katika mazingira ambayo hayuko gerezani. 2015 ndio alipofungwa. Lakini sasa wakati huo, siku hiyo mimi nilifuatwa tena kuja kukamatwa ili niwekwe ndani. Lakini siku hiyo ilikuwa Mungu ameamua mimi nionane na John Pombe Magufuli. Siku hiyo mimi nilitoka pale ndani, nina mtoto wangu anaitwa Rashidi, nikamwambia Rashidi, nipe vile vielelezo. Alafu mimi nikamwambia wale waliokuja kunishika mimi naenda chooni. Kule chooni ndiko niliporuka ukuta, nikawa naelekea kwetu sehemu za huko Itumpi, Mbozi. Nilipofika mimi Mpemba, nilisikia John Pombe Magufuli amefika, na pia niliambiwa yuko Malawi. Kwa hiyo ilibidi mimi niende huko Malawi. Nilipofika mara ya kwanza sikumuona, mara ya pili sikumuona, tulipofika Ileje sikumuona, tulipofika Mbalizi sikumuona. Basi sikuvuta moyo, nilichukua chumba nikalala Mbeya. Asubuhi kile kiwanja cha Ruanda Nzovwe pia nikafika pale. Nilipofika pale ndo nikakaa katika ule mkutano na vielelezo nikawa sina chochote, maana nilikuwa nimeviweka vizuri, nimeficha kwa sababu niliona vinakusanywa kwamba vinapelekwa kwa mheshimiwa. Lakini nilikaa pale toka ile saa 1 mpaka alipofika saa 9. Baada ya kufika saa 9 mimi nikawa namuomba Mungu, Mungu naomba unisaidie. Huyu mtoto uliyenipa ulinipa kwa makusudi. Na hili jambo linaendelea kutendeka, mtoto wangu si mzima na hawezi kusoma. Lakini naomba leo nikutane na John Pombe Magufuli, yeye ni rais wa wanyonge. Ndipo hapo nilipokuwa nimekaa, karatasi lilionekana kidogo, kuna watu ambao walikuwa wamekaa pale, naona ni maafisa usalama. Wakasema tumewambia haya makaratasi myakusanye, we mama hujakusanya. Ndipo pale aliponiona John Pombe Magufuli tukiwa tunabishana na wale maafisa usalama, ndipo akasema naomba huyo mama aje huku, mwacheni huyo mama aje huku. Ndipo mimi nikawa naenda kwa John Pombe Magufuli, na pale naona ile YouTube ilionekana, kila mtu aliiona jinsi nilivyokuwa nakwenda pale.
Njoo mama, njoo, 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 njoo. Haya, mpe maiki mama azungumze.
Naitwa Swaumu Sati Maninjeje, sina huduma ya kuhudumia yule mtoto.
Nisikilize basi mama, mimi nauliza kimoja kimoja. Unaitwa nani?
Swaumu Sati Maninjeje.
Haya, mama Swaumu, nimekusikia. RPC wa Mbeya, mfikishie message huyo RPC wa Songwe, mshughulikie swala hili la mama, mchunguze kila kitu, mwanze uchunguzi upya, halafu mniletee taarifa. Msaidizi wangu wa sheria yuko wapi? Chukua particular za yule mama zote. Sasa mzipige photocopy mama zote wala, halafu RPC, ninaomba huyu mama mumtunze, msimsumbue kwa lolote. Haya mama, hizi hapa hela nakupa za kumtunzia mtoto. Njoo sogea hapa ya wengine. Usiogope mama, nakupa hii shilingi milioni 1 ukamtunzie mtoto, halafu ufuatilie mambo yako. Mungu atakusimamia. Haya mama, asante sana. Mungu awabariki, asanteni sana. Lakini niombe mkuu wa mkoa, umwambie mkuu wa mkoa wa Mbeya afuatilie pia hili wa Songwe, si ndio? Ili haki ikatendeke. Na watu wengine wenye shida, naonekana hapa kuna watu wenye shida wengi. Upange mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wa hapa, mupange siku maalum angalau kwa wiki mara moja, muwe mnawaona wananchi hawa. Alafu wasaidizi wenu wasiwalimiti hawa watu wenye shida, ili matatizo ya mirathi, ya kudhulumiwa viwanja vyao na kadhalika viweze kushughulikiwa. Na niwaombe viongozi wenzangu, tuwe wepesi wa kutatua hizi kero za wananchi. Na kwa chama changu cha Mapinduzi, niwaombe waheshimiwa madiwani, Viongozi, haya ndiyo matatizo tunayotakiwa kuyashughulikia.
Pale nikafika na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, nikawa nakaa chini, ananiambia usikae, we pia hii ni nchi yako. Ndipo alinivuta mkono, nikaenda kule walikokuwa wamekaa waheshimiwa wote, rais na wabunge. Kweli pale ndipo nilipotoa vielelezo vyangu vyote, na ndipo pale aliponipa pesa milioni 1. Akaniambia hii itakusaidia kumuuguzia mtoto na hii itakusaidia katika mahitaji yako mengine. Kweli hapa nilipo, yani ni kitu kwamba hata kama kungekuwa na vipimo ningeangalia angaliwa, nimebaki na moyo wenye simanzi. Ninahisi ni kama sitapata rais ambaye anafanana na John Pombe Magufuli kwa yale mambo aliyonifanyia mimi. Mimi mwenyewe, mimi nayeongea Swaumu, amenifanyia mambo ambayo sijawahi ona, kwa sababu jambo langu mimi alikuanzia kwa rais yeye. Jambo langu lilianzia kwa Rais Kikwete 2014, ndio likaja likafikia mpaka kwa John Pombe Magufuli ambaye alinisaidia mpaka saizi. Namshukuru Mungu, ninaishi vizuri na mtoto wangu anasoma, anaendelea kuwa vizuri. Nashukuru sana hii serikali ya awamu ya 5 ambayo pamoja na kuwa tumempoteza baba yetu, ni kweli tumebaki na majonzi sana, na hata mimi mwenyewe kama mnavyoniona niko hapa nyumbani naongea kwa majonzi, sijielewi nianzie wapi niishie wapi, maana nimekosa hata nauli ya kwenda ili na mimi nione kabisa jinsi mheshimiwa anazikwa, mheshimiwa tunaachana. Mpaka saizi niko hapa nyumbani na majonzi. Kwa hiyo Watanzania wenzangu nawaambia tuendelee kumwombea huyu Rais John Pombe Magufuli ili aweze kufika peponi, na pia tusiache kumkumbuka. Ni rais ambaye ni wa kukumbukwa daima, na pia ametufanyia mambo ambayo hatujawahi kuyaona kwa macho yetu. Nikithibitisha mimi kwa macho yangu kuona kwamba mheshimiwa, yani uongozi wake, mpaka watoto ambao wanaishi sehemu ambazo hazitakiwi, wale watoto ambao wanafanyiwa ukatili kama alivyofanyiwa mtoto wangu sasa hivi, naona mambo yote hayo yanafuatiliwa. Kitu alichokifanya kwanza, maofisini tunasikilizwa. Maofisi yoyote tukiingia tunasikilizwa. Wakati huo ukiingia ofisini tulikuwa tusikilizwi, lakini toka yeye utawala wake kweli tumejua kabisa ametuweka sawa, kama ile amri inayosema kwamba binadamu wote ni sawa. Ni kweli upande wa Rais John Pombe Magufuli tumeona kwamba binadamu wote ni sawa na tumeona hatuna mapungufu tunayozidiana. Kwa kweli ametujengea hospitali. Hospitali si tulikuwa na hospitali ile yatokea wakati wa Nyerere, lakini saizi hapa kuna hospitali ya wilaya ambayo inafanya mpaka operation. Sasa hivi ukiangalia kila kata kuna shule, shule za sekondari, kuna shule hizi za msingi. Kweli ametuwekea msingi ambao watoto walikuwa wanazurura, watoto walikuwa hawawezi kusoma. Sasa hivi kila mtaa kuna shule na elimu ni bure. Wale watoto ambao walikuwa wanazurura, wanaishi sehemu ambazo ni tatanishi, wamekusanyika mashuleni. Tunamuomba huyu rais mwingine ambaye ni Samia Suluhu afuate jinsi rais yule alivyokuwa anafanya, kutukumbuka na sisi wanyonge ambao tuko huku mikoani. Pia nilikuwa na mimi naomba kama inawezekana, pia rais ambaye anaendelea aweze naye kutembea katika mikoa, katika wilaya na kuangalia jinsi watu wenye shida zao, aweze kuwasikiliza, atapata mambo mengi kupitia watu.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.